Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Samuel Kamunyi, nimeokoka.
Mbitagwa Pastor Eric na ni mbonoki.
Na hudumu katika kanisa la Nyumba Redeemed and Bethel Church International.
Natumire cinaro muri nyumba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kile nashukuru ni kwa vile kesha ilikuwa ikiendelea mahala hapa, niliona kwa mitandao vile Mungu alikuwa anatawala.
Nashokere munkatho nontu bwa keshera twarenia uria Mwathani etene na mbere kuonekana.
Hata mura nyumba walikosa mahali pa kukaa, wakakaa karibu hata na barabara,
Barie kinya ba muri nyumba baeria kuria bari nyokwela barabara
na wageni walikuwa wengi sana,
na nyani boni baingi muno.
na Mungu akainuliwa zaidi.
Na Murungu aetana mbere ukirwa nkiruki.
Nilifurahia hiyo siku, nikaomba hata askofu apange siku nyingine ya Jumapili, kwa sababu mkesha ulikuwa kiajabu.
Na kushoke munkatho na naromba kinya askofu aomba kubangania ntuku ingi twithirwa twini mukesa yungi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu makofi kwa sababu leo ni siku ya kuomba.
Ingaringira Mwathani mpi nontu rwari ni ntuku ya maromba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika neno la Mungu lile tunaenda kulipokea siku ya leo,
Ruteto rwa Mwathani rwatwitite kuthikĩrĩrua rĩ.
neno la kwanza ni Yeremia 3.
Ruteto rwa Mwathani ni Jeremia 3.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo hatutazama, ni mimi tu nitataja,
Tutithoma ngweta.
sababu ni Yeremia 3 mstari wa 35
Jeremia 3 mstari wa 35.
asema, nitaingia pamoja nawe
Iriwa nkaukumamo nawe.
nikustaki kwa sababu unasema haujatenda dhambi.
Nkuthitange nontu nukuo tibwithitie wĩyia.
Kwa hivyo Roho wa Mungu wakati unaanza kung'ang'ana,
Rĩrĩa ũtaga kĩrundu wa Mwathani ĩtana mbere kũng'ang'ana,
anajua siri yako ni kukataa.
etherwo akĩmenya witho bwaku nĩ kũrĩa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo ujue anajua siri ya moyo wako,
Na meruarĩ na ici witho bwa nkoro yetu
na anajua kama utaomba na roho na kweli.
na kũmekĩrwo karomba na kĩrundu na ma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lile neno tunaenda kupokea siku ya leo
Rũtĩtũ rwa twĩtĩte kwambĩrĩrua rĩ.
ni Mathayo 26,
Mathayo mirongo
26,
26,
kuanzia 37 hadi 44.
37 mwanka 44.
Na tutakuwa tayari tumebarikiwa, tutakuwa tayari tumebarikiwa.
Tukethira tutherimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika hilo neno
Kĩrũtũtũ rũu
leo tunahitaji kuomba sana,
rwari tũbatĩri kũromba mũno.
kwa sababu wakati mjaribu anakuja baada ya kuomba.
Ĩũra mwarania eya nyuma ya kũromba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo Mungu atatushindania.
Ĩndĩ rwarĩ Mũrungu atumbanĩra.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusaidiwe na yule amepata atusaidie kusoma hilo neno.
Tuthomere tũtũ rũu.
Mathayo 26 mstari wa 37. Tuendelee.
26 mstari wa 37 ndio tunahitaji.
Ndio hiyo nimesema.
Oh.
26 mstari wa 37. Inasema, akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Mstari wa 40.
Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. 42. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. 43. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena, mstari wa 44, akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale.
45,
45. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa, mpumzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alipokaribia kuondoka duniani,
Yesu ariko kwebela nthiguru,
wakati alikaribia kuondoka duniani,
leo kero kwirire kwebela,
alihuzunika moyoni mwake
na ithikire ndene nkorowe,
na akatafuta wale alichagua kati ya wanafunzi wake,
arito baratare atete arito bawe,
na alipoenda nao hatua,
na arota nabo gatagaria.
nataka uelewe alikuwa anampenda Petero wakati huo mwingine.
Nendete Petero muno,
Alimchagua Petero
atare Petero
akaenda nao wakiwa akaenda nao karibu na yeye.
araeta nabo ukuenoe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaambia na wakae, aende akaombe na wamsaidie kuomba.
Arabera baeta bakarombe no araeta gatagari kuromba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wanafunzi wengine walikuwa wanaachwa mahali pengine.
Na nyato bangira bibati ya wange.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la Mungu, nataka kukuambia siku ya leo,
Kanisa mothe na bwira mtukwerware.
tusipokesha na kuomba tutaanguka kwa majaribu.
Yetu karemo ikokesa na kuromba na kumtu aweyandere Mario.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu alikuwa na huzuni moyoni mwake,
Yesu nethikirete nkorone ewe.
na wale aliwaita wakaweze kuwa na huzuni katika mioyo yao na pamoja na yeye,
Kinya bara na bwete nenda betho beithikirete na beithikiraniria mutwe.
lakini usingizi ilikuwa nyingi sana.
Ende katoro na koikare karto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipoenda hatua kuomba,
Yarota gatagari kuromba.
Petero waliachwa na wakalala.
Petero baratiwa na baba mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipolala,
Lea mama mere.
alikuja kati yao tena.
Are yatete korenge.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipoangalia alikuta wote wamelala,
Are kwaya arendra bombe bakomama.
hawakuwa na wasiwasi.
Batare na wasiwasi.
Na Yesu alikuwa anajua kile kilio mbele yake.
Yesu nona ntobora bombelewe.
Alijua atakufa kifo za mateso.
Aisha akwe kuge mithangiko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliomba Mungu aweze kumwepusha hicho kifo.
Nere baba hapo moyo bebire kukeu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati unaomba ukiwa na huzuni.
Kwe itoro mbao na kuikera.
Kuna wakati unaongeza hata maombi
Kwe itore mwe wongela kinya maromba.
kwa sababu yako,
Non tubo akiu.
kwa sababu ya wenzako, kwa sababu ya familia, kwa sababu ya kanisa ya Mungu.
Non tukile bwanto bange. Non tubo moshie. Non tubo kanisa ya Murungu.
Ni lazima uwe na huzuni na uwe na huzuni kama Yesu Kristo.
Na mwankale wena kuivikera ola bwana Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu makofi tuendapo kuomba.
Ringangira Bwana mtetete kuramba.
Neno la tuelezea wakati Yesu aliporudi kwao,
Rende Yesu ayekele
kuna jambo aliuliza.
Konto abaureria.
Aliuliza Petero, hauwezi ukajisimamia lisali moja?
Aroria Petero. Otembo kuramba nyadare mwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kanisa, Askofu ama mchungaji yeyote ama yeyote atakayesimama mbele yako
Bishop kana murithi urokora mbere
akisema tuombe, hauwezi kuomba dakika 5.
Oyo akabora burombe akaremwa kuromba ndeke 5.
Yako inakaa ni kama shukurani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo tunahitaji kuongeza maombi.
Rware tubatiri kuongela maromba.
Na ni lazima tuombe lisali moja.
No mwanka turombe inyanya.
Petero aliambiwa huku huwezi ukajisimamia lisali moja.
Petero arorwo tomba kuromba ithare
Na unafikiria Petero ni yule.
Omba kubani Petero nora.
Ni wewe Petero, kwa sababu wewe ni Mkristo pamoja na Yesu.
Wewe we Petero no tore mukwa amwe Yesu Kristo lele mateso ya Yesu.
Angalia mateso ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimkemea.
Amutetire keria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawe siku ya leo
Na rware
tunahitaji kuomba vizuri
tobati kuromba bwaya.
ili Mungu naye asikie maombi yetu.
Nekenda Murungu haibo maromba yetu.
Yesu aliporudi kuomba tena,
Yesu areta kuromba renge.
aliomba akamwambia Mungu,
Arombera na Murungu.
ikiwezekana hichi kikombe uniepushe.
Ekaombekana ikombe kio kiritarite.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipoomba, Mungu hakuepusha hicho kikombe.
Akuromba Murungu atatetire kombe kio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile kilikuwa na shida ni hiki.
Ebi abi aria bene
Ni siku ilikuwa imefika.
Nentukwa kinyi.
Kama vile neno limeandikwa katika Biblia,
Yaona roteto randike intombeni.
kila neno litatimia.
Roteto rokoya.
Ndio sababu alimwambia aepushe hizo kikombe na hakuondoa.
Ibo tomo tete kombe keu na atake ritaitele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliporudi kwa wanafunzi tena,
Rĩa cokereke atorenge.
alikuta wote wamelala.
Nethira bothe mami.
Huenda ikawa waliongeza zaidi ya ile walikuwa wanalala kwanza.
Twakatoroka atana mbere kuingia seti ya ora.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati nilikuwa nasikia nikiwa hapa,
Weite inasua.
kuna wale Roho wa Mungu alikuwa anaona walikuwa wanalala tu.
Kweba bona bakiba shukumama ake.
Bwana Yesu asifiwe. Na ni wewe umechaguliwa kama vile Petero alichaguliwa akawa karibu na Yesu Kristo,
Amen. Iwo tari ora Petero hatari ore kwa Yesu.
ili ukaweze kumsaidia kuomba,
Nikenda mutetherie kuromba.
ili uweze kupata nafasi ya kuomba kwa sababu yako,
Nikenda kuromba nontu bwaku.
kwa sababu ya familia yako, sababu ya maisha yako, kwa sababu ya kanisa la Mungu, kwa sababu ya marafiki wako.
Nontu bwa muciĩ waku. Nontu bwa ũtũũro bwaku. Nontu bwa kanisa ya Mũrungu. Nontu bwa acore baku.
Lakini wewe ukiambiwa omba,
Indi ukakwĩra romba.
unanyamaza. Wengine wanaomba,
Ukakia bangi bakaromba.
wengine wanaweza kulala wakati wa maombi.
Bangi bakaendelea maita ya maromba nikiendeleka.
Mchana wa leo tunaenda kuomba.
Wale kuromba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jiandae kuomba.
Itwenele kuromba.
Yesu alipowaambia muendelee kuomba,
Yesu arekobera tarenda kera mbere kuromba.
alipokuta mara ya tatu.
Bekweta maita ya thatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 40 tusomee tena.
Mstari wa 40.
Akawajia wale wanafunzi akamwambia Petro, "Je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni."
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliporudi tena,
Are kushoka renge.
walikuwa wengi, lakini alitaja jina la Petero.
Ai bare bare benge ende aratarie Petero.
Wewe ulichaguliwa uweze kuomba,
Wana tari mwathani omba kuromba.
na nguvu za Roho Mtakatifu ziko ndani yako.
Na ginya kirundu mutheru iri yako.
Wengine walipewa talanta wakaenda wakazika kwenye mchanga.
Bange baeliawa baeta bathika muthangene.
Wengine walifanyiza vipawa vyao kazi.
Bange baitethia Biewa biongwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umechaguliwa ni wewe Petero usiku mchana wa leo,
Iwe Petero ntuku ya rwari.
kwa sababu unashiriki mateso na Yesu Kristo.
Nontu no siriki mithangiko na Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo tunaenda kuomba.
Ntuku ya rwari twete kuromba.
Ingawa ulikuwa unasinzia, Yesu ako pamoja nao, atakutia nguvu.
Kinya kethirwa kibacokere merwa Yesu nawikira inya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 45.
Mstari wa 45.
Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa, mpumzike, tazama, saa imekaribia na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka ujue siri moja.
Nekwenda umenye itho bumwe.
Wakati Yesu Kristo alipoenda alikuwa anaomba apate aondolewe hicho kikombe.
Yesu Kristo riria etire kuromba aromba aititire kumbikira.
Lakini wakati aliporudi,
Indi riria acokere,
na kwanza wakati aliomba sana,
riria arombere muno,
jasho lake lilitiririka likiwa damu, jasho ilikuwa damu.
Arutorire uria mwanka ruuji ruthereke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati uliitwa na Yesu Kristo, kuna siku haujaomba hata jasho litoke hata kidogo.
Kumwarambiria Jesu kinya kuromba ruuji.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema tuliomba leo sana.
Wengi bakuitwara mbere.
Lakini siku ya leo ninaamini unaenda kuomba.
Indi nawe tikirua ri weta kuromba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu aliporudi, aliwaambia, laleni sasa.
riria acokere, Arabera nandi mameni.
Kwa sababu Mungu alitenda sawa na mapenzi yake yalitendeka.
Nontu Murungu nabwithire sawasawa
Na mateso ya Yesu Kristo ndiyo yalituokoa.
Mathithio ya Jesu Kristo niyo yatwonokerie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kuomba kwa sababu ya huu mwezi.
Twitite kuromba nontu bwa mweri uyu.
Tunaenda kuomba kwa sababu ya mwaka huu.
Twitite kuromba nontu bwa mwaka uyu.
Na tunahitaji kuomba vizuri.
Na itwita ikuromba
Na tuongeze maombi zaidi.
Na tuongere maromba nkuruki.
Na Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu.
Na kirundu wa Mwathani endere yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ni siku ya maombi.
Rwari ntuku ya maromba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sitaendelea sana. Leo tunahitaji kuomba.
Rwari itukwenda kuromba.
Petero aliulizwa, huwezi ukaendelea lisali moja?
Petero arorua atiri, butiumba kuromba kinya ithaa rimwe?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda ikawa katika hili kanisa hakuna siku watu wameomba lisali moja, lakini leo tunaenda kuomba lisali moja. Na Mungu atakuwa tayari amekukomboa, amekomboa kanisa lake, amekomboa. Na ule mwezi tuliopokea, tupokee na mikono miwili, sababu Mungu ako pamoja nasi.
Ii, mweri uyu twitite kuromba na tuyomberie na njara ciiri nontu bwa wendi bwa Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitahubiri kuliko kuomba.
Atitumiria nkiri zaidi ya kuromba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise team waje hapa. Wale wanaabudu waje hapa, praise team na waje hapa. Leo kuomba.
tunaenda
Praise team uingie mahali hapa.
Ibeya. Na tulitalitale kamoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise team wanapoendelea,
riria praise team etete na mbere,
ujue wewe ni wewe ulikuwa unaona. Simama na miguu yako nawe.
Kwa nawe rungama na maguru yaku.
Sitahubiri, tunaenda kuomba.
Twitite kuromba.
Neno lasema hauwezi ukastahimili hata lisali moja.
Araria atiri, ningiumba kuromba kinya na ithaa rimwe?
Sasa tunaenda kuomba lisali moja.
Riria twitite kuromba ithaa riu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine wanasema ati pastor ameongezea.
Unaomba, utaomba leo, na kama hujaomba ulie, ulie leo, na kama hujaomba omba leo, ili tuweze kumiliki huu mwezi tuliupokea katika jina la Yesu.
Rwayo re kila utaromba kila utomba kuromba romba rwari kila utomba kuria mwathani murire rwari no ntuba kumiliki
Na ndio sababu tunaenda kuomba leo, ni siku ya kuomba, na hiyo milango ifungwe, hiyo milango ifungwe wakati wa kuomba, wakati wa kuomba tunaenda kuomba.
rwari ntuku ya kuromba.
Na kwa hivyo wimbo huo unaendelea, na neno lilisema hivi: nitaingia pamoja nawe ili nikustaki, kwa sababu wasema haujatenda dhambi. Na Roho wa Mungu anajua ataingia nawe pamoja nawe kwenye maombi.
Tutule
Na sasa nataka uitikie kama mtu aliyebarikiwa, kama mtu aliyeokoka. Leo ni siku ya kuomba.
wete
Hata mimi nitasikiza kama ukweli unaitikia huo wimbo wa kuabudu, tuweze kuomba. Weka wimbo wa maombi.
Twetete na mbere kuromba withirane na mwari uwasha yocokue ni ntu twitite kuthathaia inga murongo la tukuromba na barabara.
Tunasema milango ifungwe. Tunasema milango ifungwe sababu kuna roho inatumwa, kuna roho ya kutumana, kuna maroho ya kutumwa na kujituma, lakini hayana nafasi siku ya leo, kwa sababu leo yanaenda kufika mwisho. Leo yanaenda kufika mwisho. Huo mlango ufungwe, sababu mtu akinaswa huwezi jua.
Oh, unastahili Bwana. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna kufanana naye,
Hakuna wa kufanana na Yesu.
hakuna. Na watoto walio nje,
Yeye ni Mungu waweza yote.
hakuna wa kufanana naye.
Yeye ni Mungu wetu.
Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, hakuna wa kufanana naye,
Hey. Yeye ni Mungu aweza yote.
hakuna wa kufanana naye,
Yeye matendo yake kweli yanatisha. Yeye ni Mungu wetu.
Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, hakuna wa kufanana naye,
Hey. Yeye akisema ndio, hakuna hapana.
hakuna wa kufanana naye,
Yeye akibariki hakuna wa kulaani.
hakuna wa kufanana naye,
Yeye akiinua hakuna wa kushusha.
hakuna wa kufanana naye.
Yeye ni Mungu.
Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, hakuna wa kufanana naye.
Hey. Yeye anaweza.
Yeye anaweza, yeye anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Kaya bagebe kaya.